Hapa ni Kisii Town CBD, Capital Roundabout. Hapa ndio kitovu cha kila maneno. Ukiangalia hapa leo ni Thursday. Leo ni Thursday, leo ni Thursday, kimbi kimbi, na maskari afisa wa polisi wamefika mapema ili kuweka ulinzi na kuhakikisha ya kwamba kuna amani ndani ya mji wa Kisii. Ijulikane ya kwamba hapa Kisii Town CBD, Capital Roundabout ndio kitovu cha kila maneno. Ofisa wa polisi wamechaa kweli kweli na wamejihami na magongo pale kuhakikisha ya kwamba kama kutakuwa na maandamano itakuwa ni maandamano ya amani. So Kisii Town CBD ndio hiyo tumekwambia ya kwamba tuko hapa kukuhakikishia ya kwamba tutakuletea kila tukio, kila saa, kila dakika ya matukio yote yatakayotukia siku ya leo. Kama kutakuwa na maandamano tutakwambia, kama kutakuwa na maandamano pia tuko hapa kwa ajili yako kukufahamisha ni nini kitaendelea hapa Kisii Town CBD. Polisi ndugu yangu wamemwagwa. Na ikumbuke ya kwamba hapa Kisii Town CBD iko na historia ya kivyake, kwa sababu kukiwa na maandamano ama event yoyote, hapa ndio climax. So hapa ndio climax. Mwenye atateka nyara hapa roundabout ndiye atakuwa mshindi. Kama ni wananchi ndio watakuwa washindi. Kama ni polisi ndio watakuwa washindi. So tuko hapa kukufahamisha kila saa, kila wakati ya kwamba ni nini kinaendelea. Hii ni Kisii Town CBD Capital Roundabout. Kutoka saa hii kuendelea, kama kutakuwa na matukio mbalimbali, tutahakikisha ya kwamba umepata hali halisi jinsi ilivyo kutoka katikati ya mji wa Kisii Town. Na hapa ni Capital Roundabout, kama nimekufahamisha ya kwamba mwenye atateka hii roundabout ndiye atashinda. Kama ni wananchi wameteka hapa katikati ya mji wa Kisii, Capital Roundabout ndiye atakuwa mshindi. Kama ni polisi, hao ndio watakuwa washindi. So leo ni Thursday kimbi kimbi, siku ya maandamano ya Gen Z, na ukiangalia Kisii leo wamejihami vilivyo kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na amani na hakutakuwa na uharibifu wa mali yeyote ya mwananchi wa kawaida. Japo kuwa ni asubuhi, hatujui kwenda jioni itakuwaje. So chochote kikitokea, tuko hapa kwa sababu yako kuhakikisha ya kwamba umepata habari kamili, habari ambayo ichanganywa na kitu chochote, habari ambayo haijanunuliwa ama kulipiwa ili ifinywe vile inatakikana, lakini tutakuwa raw materials. Thank you very much for being with us. Kumbuka ku like, comment and subscribe. Yes, hapa ndio nilikwambia ni Kisii Town CBD katika upande mwingine. Hapa ukiangalia leo security iko so tight. Tight security. Mapolisi ofisa wako pale mapema asubuhi na mapema kuhakikisha ya kwamba hakuna ujinga, hakuna nyokonyoko, hakuna uharibifu wa mali ya mtu yeyote. Kumbuka polisi wako hapa kwa sababu ya usalama na kuhakikisha ya kwamba watadhibiti kama kutakuwa na chaos, maandamano. Najua kuna wengine wanajificha katikati ya maandamano ili kuleta uwizi ama kuumiza mali za watu ama kuchoma mali za watu. So ndio maana tuko hapa nakwambia hapa ni Kisii Town CBD officially. Ndugu yangu, kumechacha kuchacha. So tuko hapa, nitatembea Kisii Town mzima kukuletea taswira hali halisi ya mji wa Kisii. So kama ni vile nilikwambia ya kwamba mwenye atateka, mwenye atachukua hii roundabout ya Kisii Town CBD ndio mshindi. Kama ni mwananchi atateka hiyo, atakuwa mshindi. Kama ni polisi kama saa hii wame take over, so wao ndio washindi kwa sasa. Thank you very much for being with us. Kumbuka tuko hapa kwa sababu yako ili kukufahamisha ni nini kinachojiri ndani ya mji wa Kisii. Siku kidogo ukiangalia pale baadaye ni saa 2 saa asubuhi ndio jua linachomosha, lakini Kisii Town tayari iko under tight security kwa kisa ya kwamba hakuna ujinga, hakuna kama kutakuwa na maandamano ni maandamano ya amani. So nimekuambia hapa ni Kisii Town CBD na hiyo ndiyo hali halisi. Nakwambia leo wamejipanga na hatujui kwenda jioni itakuwaje.